Andika kichwa cha somo la leo, siri ya kumtumikia Mungu. Siri ya kumtumikia Mungu ni hiyo hiyo sawa na vile ambavyo mtu anaweza kusema siri ya kuwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mara zote huwa nasema ya kwamba mambo ya rohoni na mambo ya ufalme wa Mungu ni siri. Na Yesu mwenyewe anasema, analidhihirisha kwamba mambo ya rohoni ni siri. Ndio maana anawaambia wale mitume wake ya kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini hawa wenzenu naongea nao kwa mifano, kwa sababu hawakupata hiyo neema mliokuwa nayo ninyi. Na ndio maana unapokuja kwenye uwepo wa Bwana namna hii, ukiachana na maombi na maombezi, kati ya kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuondoka nacho ni siri ya ufalme kupitia neno lake. Na ndio maana ni lazima tuhubiri, ndio ibada ikae vizuri, ili kuweza kuzitoa siri za ufalme, kwa sababu ushindi haupo kwenye kuombewa tu, bali upo kwenye kuzijua siri za ufalme kwanza. Mengine yatakuwa ni mazidisho. Kwa hiyo hata kwenye utumishi, unaposema mimi ni mtumishi wa Mungu, kuna siri ambayo ni lazima ujue. Na moja ya siri ambayo unatakiwa kujua ni siri iliyojificha kwa mtu ambaye anajiita mtumishi. Manufaa, faida ya mtu ambaye anajiita mtumishi, ama si kujiita bali kuwa mtumishi wa Mungu. Kichwa cha somo kinasemaje? Tunapoongea kwa habari ya ufalme wa mbinguni, Biblia ukiisoma kwa haraka unaweza ukadhani ya kwamba Biblia inatoa haki kwa watu wote. Unaweza ukadhani ya kwamba Biblia inatoa kilichoandikwa ni kwa watu wote. Kumbe ukisoma kwa undani utakuta Biblia imeandika na kuorodhesha mambo yanayowahusu watu fulani. Biblia imegawa makundi. Baraka za kwenye Biblia zimebaguliwa sana, hazipo kwa kila mtu. Kuna baraka za watakatifu walio jigharimu kuwa watakatifu. Kuna baraka zao ambazo haziwahusu watu ambao sio watakatifu. Kuna baraka za watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ambazo hizo haziwahusu watu ambao bado hawajampokea Yesu. Zote zimeandikwa kwenye Biblia. Vile unavyovisoma inabidi uzisome kwa kuchambua na uelewe, na umsihi Roho wa Bwana akusaidie kukufunulia, ujue ya kwamba hii baraka inanihusu ama hainihusu. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametupa nguvu ya uchaguzi, kwamba hakuna hata mtu mmoja asiyeweza kuifikia baraka yoyote kwenye Biblia. Hakuna. Kila mmoja ana vigezo vya kuifikia baraka yoyote, lakini ni mpaka ukidhi vile vigezo. Na ndio maana kama ni baraka inayohusu watakatifu, unayo nafasi ya kuwa mtakatifu. Haikunyimwa hiyo nafasi wakapewa watu wachache, kwa sababu ni uamuzi wa kuamua kuwa mtakatifu. Kama kuna baraka inayowahusu watumishi, haujanyimwa kuwa mtumishi, hujanyimwa kumtumikia Mungu. Hapo ndipo panapoleta usawa kwamba baraka wote zinatuhusu. Zinatuhusu wote kwa lengo gani? Kila mmoja ana uamuzi wa kuziendea zile baraka. Lakini kabla hujaziendea sio zako, lakini zimeachiliwa kwa wote. Ni kama vile Yesu alivyokufa kwa ajili ya watu wote, sisi tuliookoka na hata ambao hawajaokoka. Yesu alitufia wote, akalipa gharama kwa wote. Lakini Biblia inaeleza bali waliompokea ndio aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao watahesabiwa kama watoto.
Lakini hiyo fursa ya mtu kuwa mtoto imeachiliwa kwa watu wote. Hata asiye mtoto leo ipo fursa ya kuamua kuwa mtoto wa Mungu, ni kumpokea tu. Lakini kabla hujampokea huwezi kula chakula cha wana. Ndio maana Yesu akasema, chakula cha watoto siwezi kumpa mbwa. Akasema hata mbwa mwenyewe hukaa na kula chini makombo chini ya meza ya bwana wake. Akasema okay, nimeiona imani yako. Lakini hiki chakula cha watoto kimetengwa cha watoto, chakula cha mbwa kimetengwa cha mbwa. Mtu mwingine anaweza akasema, kwa Yesu anawaita wengine mbwa. Wataitwa mbwa mpaka watakapokubali kukataa kuwa mbwa. Kwa sababu nafasi ya kukataa kuwa mbwa ipo leo, hata dakika hii unaweza kukataa kuwa mbwa. Kwa kufanyaje? Kwa kufanyika kuwa mwana. Ni nguvu tu ya kuchagua kuamua leo, mimi kuanzia leo sitaki kuwa mbwa, nataka kuwa mtoto wa Mungu. Nifanyaje? Nampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baada ya hapo kile chakula cha wana kinakuwa cha kwako, na wakati jana ulikuwa mbwa hakikuwa chako. Kwa hiyo tunapoongelea na kuzifichua hizi siri, zinakuja machoni pako, lakini bado zikija machoni pako zinakutana na gate la uchaguzi wa kuzibeba zile siri ziwe zako ama zisiwe za kwako. Ni kama vile tunavyoenda kuhubiri, tunaita wanaotaka kuokoka. Uchaguzi ni wa mtu mmoja wa kuamua aokoke ama asiokoke, ampokee Yesu ama aache. Na ndio maana Biblia ikaeleza kwamba hilo neno liliachiliwa likamwagwa, lakini halikudondoka kwenye udongo unaofanana. Nyingine zilidondoka kwenye miba, nyingine kwenye njia, nyingine zilidondoka kwenye mwamba, na nyingine zikadondoka kwenye udongo wenye rutuba. Nini maana yake? Neno linapoachiliwa, nafasi ya kulifanya lile neno lizae matunda haliwezi likawa ni nafasi kwa watu wote, bali wale walioamua kulifanya lile neno lidondokee kwenye udongo wenye rutuba. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kuangalia siri kubwa iliyojificha ya mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu. Kuna nini anavipata? Soma kichwa cha somo la leo. Siri ya kufanya nini? Ya kumtumikia Mungu. Watu wengi wanadhani utumishi ni mpaka mchungaji asimame ahubiri ndio mtumishi. Alafu akisema mimi siwezi kuhubiri, anaanza kusema mimi siwezi kuwa mtumishi kwa sababu siwezi kuhubiri. Lakini nataka ujue ya kwamba nafasi ya kuwa mtumishi wa Mungu ipo kwa kila mtu. Haleluya. Ule wito tu wa kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Halafu hakusema ni nani aende, alisema wote tuende. Basi ujue wote tuna nafasi na wote tunatakiwa tuwe watumishi. Kwa hiyo usipokuwa mtumishi wa Mungu ujue umekataa, lakini ulishaitwa. Usije ukasema mimi sikuitwa. Tuliitwa wote. Yesu akasema kila mmoja aondoke, mwingine mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, twende tukawafanye mataifa kuwa nani? Kuwa wanafunzi. Ni wito. Sasa tunapoongelea kwa habari ya utumishi, tunaongelea kwa habari ya ile hali ambayo mtu anakuwa nayo inayomweka Mungu kwenye kila nafasi alionayo. Narudia, utumishi ni hali ambayo mtu anakuwa nayo ya kumweka Mungu kwenye nafasi, kila nafasi alionayo, ya kumweka Mungu kwenye nafasi alionayo. Utumishi ni ile hali ambayo inakuwepo kwa mtu anapoanza kumweka Mungu kwenye kila nafasi alionayo. Kwa tafsiri hiyo, utumishi sio kuja kuhubiri tu au kuwa shemasi tu. Hata kama nyumbani kwako kwenye nafasi ulionayo umemweka Mungu hapo, wewe ni mtumishi kwenye nafasi ulionayo. Ninapoongelea nafasi, ninaongelea kwa namna hii: elimu yako. Kama kwenye elimu yako Mungu amepata nafasi, wewe ni mtumishi wa Mungu. Unaitumia elimu yako kwa ajili ya ufalme, kwa maana Mungu amepata nafasi kwenye elimu yako.
Ama tunaongelea kwenye kipaji ulicho nacho. Mungu kama amepata nafasi kwenye hicho kipaji ulicho nacho, tayari wewe unakuwa mtumishi wa Mungu. Mahali popote unapompa Mungu nafasi kwenye maisha yako ya kumzalia Bwana matunda, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama kwenye fedha zako unamweka Mungu, nafasi ya Mungu ipo pale. Unawaza hivi, kupitia fedha yangu nifanyaje kwa ajili ya ufalme? Wewe ni mtumishi wa Mungu hata kama haujaenda kutoa mapepo mtaani. Kama unajua kuongea vizuri, vile unavyojua kuongea vizuri, ulishawahi tumia hali ya kujua kwako kuongea vizuri kwa ajili ya ufalme. Chochote ulicho nacho ukimpa Mungu nafasi kwenye nafasi ulio nayo, wewe ni mtumishi wa Mungu. Yategemeana una nafasi gani ulicho nacho. Na ndio maana ukuta Biblia inasema mtumikieni Mungu kwa mali zenu, mtumikieni Mungu kwa fedha zenu. Lakini unaweza ukamtumikia Mungu kwa akili ulio nayo, ukamtumikia Mungu kwa maarifa ulio nayo, wewe unakuwa ni mtumishi wa Mungu. Sasa tunaangalia faida kimaandiko, tutapita tuangalie faida ya huyu anayesema yeye ni mtumishi wa Mungu. Nataka tuanze tukafungue katika kitabu cha Ayubu sura ya 36 mstari kuanzia wa 11 na wa 12. Zipo faida nyingi sana, tutazipitia chache tu ambazo Mungu ametupa nafasi ya kuzipitia. Umefika? Amen. Biblia inasema hivi, mstari wa 11, kama wakisikia na kumtumikia, kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika nini? Katika furaha. Biblia inaeleza ni kwa namna gani unapomtumikia Mungu tayari umeshaingia kwenye njia ya kufanikiwa. Biblia inaeleza unapomtumikia Mungu ni kwa namna gani unaruhusu maisha yako ya kufanikiwa, maisha yako ya furaha unapomtumikia Mungu. Ni tofauti sana pale mtu ambapo akishajua hii kanuni ataelewa ili umtumikie, ili ufanikiwe unatakiwa ufanye nini? Umtumikie Mungu. Biblia inaeleza wazi ya kwamba hawa watu watapisha. Ukimtumikia Mungu utapisha siku zako katika kufanikiwa. Kama unatamani kufanikiwa, unaenda moja kwa moja kwenye kumtumikia Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajua Biblia inaeleza kwa habari ya kuomba vibaya. Shapita hapo kwenye mstari. Hampokei kwa sababu hamfanyi nini? Hamuombe. Alafu mkiomba mnafanya nini? Mnaomba. Sasa kuomba vibaya kuko kwa aina nyingi sana. Kuomba vibaya ni kuomba kwa kukosa maarifa pia. Lakini Biblia inaeleza watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Moja ya maarifa unayotakiwa uwe nayo ni kwamba unataka furaha, unatakiwa uombaji. Utakuja kujigundua hautakiwi kuomba. Haleluya. Unataka kufanikiwa. Hivi kuna maombi gani ya kufanikiwa? Utakuja kugundua hakunaga maombi ya kufanikiwa. Lakini maombi, badala ya maombi ya kufanikiwa, simama tu kwenye mstari wa kufanikiwa ambao ndio utumishi, kumtumikia Mungu. Sasa unakuta watu wanaangamia kwa kukosa maarifa kwa sababu wanaomba vitu vingine ambavyo havipo. Havipo.
Biblia inaeleza kwa habari ya miaka mingi unapomtumikia Mungu. Adui hawezi katisha uhai wako kwa sababu umekaa kwenye mstari wa kumtumikia Mungu. Kwa sababu una maarifa na hautaangamia kwa kukosa maarifa, sitarajii kuona mtu anaomba uhai, maisha marefu, baba niwaone wajukuu wajukuu zangu, wakati hamtumikii Mungu. Hapana, tunataka kumuona mtu akiomba kwa kumkumbusha Mungu akiwa amekaa kwenye mstari wa kumtumikia Mungu. Nje ya kumtumikia Mungu wala usimkumbushe, kwa sababu Mungu hawezi kumbuka kitu nje ya kanuni yake. Kanuni yake ni nini? Mtumikie Mungu, atakupa uzima, atakupa afya na maisha marefu. Maana yake ni nini? Unapomtumikia Mungu, kuomba kwa staili hiyo sio dhambi. Unamkumbusha Mungu kwa sababu amesema tumkumbushe. Hapa anasema twende tusemezane naye, tumkumbushe tupate haki zetu. Lakini kipindi hicho lazima uwe kwenye mstari ambao ule mstari ni moja kwa moja unakupeleka kwenye kufanikiwa. Kwa hakuna mafanikio nje ya kumtumikia Mungu. Lazima kwanza umtumikie Mungu. Na ndio maana ukuta kuna nyakati ambazo watumishi tunajaribu kuwaleta watu waingie kwenye kumtumikia Mungu kwanza. Kwa sababu kwenye kumtumikia Mungu ndio kuna mambo mengi. Wewe unadhani kwa nini watu kwenye maombi na maombezi kule hawapati suluhisho la kudumu? Kwa sababu wanataka waende wachukue vitu ambavyo sio vyao waondoke. Ni wizi ule. Huwezi ukaenda kwenye kongamano la kufanikiwa alafu kabeba mafanikio ukaondoka nayo. Si kweli. Kwa sababu mahali popote unapoomba mafanikio lazima uwe umevaa kiatu cha kitumishi. Ukivaa kiatu cha kitumishi ndio unamwambia Mungu, Mungu ninaomba unifanikishe. Ukiulizwa kwa nini, utasema ni kwa sababu nimevaa kiatu cha kitumishi. Kwa sababu hakuna baraka zinazokuja kwa mtu bila sababu. Hata yule akida alipoenda kwa wanafunzi wa Yesu akasema mniombee kwa Yesu aje kumwombea mtu wangu apone. Walipoenda kwa Yesu walieleza sababu zinazomfanya Yesu aende akamponye ndugu wa yule akida. Akasema huyu akida cha kwanza amekuwa akitusimamia sisi, yuko upande wetu, halafu ametusaidia hata kujenga hekalu, anapaswa, anastahili kuponywa. Achana tu na imani yake, lakini tu anastahili kwa sababu huyu mtu anatumika pamoja na sisi, ni mtumishi, amejenga kanisa, amejenga hekalu, anastahili kupona. Hezekia anaenda kudai uzima zaidi, ana sababu. Lazima mkononi uwe una sababu. Na moja ya sababu ya wewe kufanikiwa siku ya leo, Biblia inatuambia utazipisha siku zako katika kufanikiwa endapo utamtumikia Bwana. Kwa hiyo kuna kama ndani yako unajua lazima uchange namna the way of thinking, lazima ubadilishe namna unavyowaza, ufanywe upya. Kwa sababu yamkini kuna mtu lidhani ya kwamba ipo siku utafanikiwa na bado utaendelea na maisha yako. Si kweli. Si kweli. Hakuna mafanikio hayo. Na kama unayasubiria mafanikio ya namna hii hapa ama kanisa lolote ama mahali popote, achana napo. Hutapata. Kwa sababu gani? Mungu anatembea kwenye utaratibu na kanuni. Na moja ya kanuni, baraka za kuinuliwa na kufanikiwa kwa Mungu, lazima uwe umevaa kiatu cha nini? Lazima uvae kiatu cha nini kanisa? Lazima uvae kiatu cha nini kanisa? Na nimesema utumishi ni nini? Mungu apate nafasi kwenye kila unachokifanya. Mungu apate nini? Kwenye akili yako, ufahamu wako, Mungu apate nini? Nafasi. Kwenye mawazo yako, chochote unachokifanya useme hapa nitaujengaje ufalme? Wewe mtumishi. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu watu huwa hawakielewi. Kuna kitu sentensi moja ameiongea Yesu ni zaidi ya mafanikio. Sema tu haijapambanuliwa machoni pa watu wengi. Kuna nyakati Yesu akasema ukinitumikia Baba atakuheshimu.
Sijua kama watu wengi huwa wanajua kuheshimiwa na Mungu. Nataka tusome kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 12 mstari wa 26. Tukianza ule mstari wa 25 pale, anasema hivi: yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Tena mtu akimtumikia Baba atafanya nini? Atamheshimu. Hakuna mtu anayeweza akapingana na mtu ambaye Baba anamheshimu. Hakuna mtu ambaye anaweza kashindana na mtu ambaye Baba anamheshimu. Hakuna pando la adui ambalo Mungu ataruhusu liende kwa mtu ambaye Baba anamheshimu. Yaani ndani ya maisha yako adui hawezi kuja kuchezea chezea tu maisha yako ikiwa Baba anakuheshimu. Heshima ya Baba ndani ya maisha yetu ni ulinzi. Heshima ya Baba ndani ya maisha yetu ni utajiri. Heshima ya Baba ndani ya maisha yetu ni utoshelevu wa kila kitu. Na hakuna mahali unaweza ukapokea heshima kutoka kwa Mungu. Sikia nikwambie, wote tunatakiwa kumheshimu Mungu. Wote tunatakiwa kumheshimu Mungu. Hakuna wa kuheshimiwa, hakuna wa kuchukua utukufu hata sekunde. Utukufu, heshima, vyote ni vya nani? Vya Mungu. Lakini kuna nyakati Mungu anarudi na kuanza kumheshimu mwanadamu. Hamheshimu kila mwanadamu, anamheshimu mwanadamu anayeitwa mtumishi. Lijua hilo, itakusaidia. Mimi nalielewa sana kwenye maisha yangu. Mimi najua Mungu ananiheshimu. Sitaaibika kwa sababu Mungu anafanya nini? Aniheshimu. Najua Mungu ananiheshimu. Na muda mwingine huwa namwambia Mungu, ili hutaweza kuniruhusu kwa sababu najua unaniheshimu. Kwa kona moja na sababu moja ya kwamba mimi ni mtumishi wake, lazima niheshimu. Kama ndani yako unatamani kuheshimiwa na Mungu, kwa sababu heshima ya Mungu imejaa baraka tele. Heshima ya Mungu imejaa mafanikio, imejaa kuinuliwa. Mkaribishe Mungu kwenye maisha yako aje akuheshimu. Na kumbuka, akikuheshimu lazima pia akuheshimishe. Sijui kama kuna watu wanielewa. Kuna mtu anielewa? Kuna mtu anielewa? Kuna mwingine amekaa kimya tena aseme amina. Kuna mtu anielewa? Kuna mtu anielewa? Wapendwa, ninaongea kwa habari ya mtu mmoja kuwajibika kwa kumtumikia Mungu. Ukikaa kimya, najua ulikuja hapo ulikuwa unatarajia kusema uwekewe mikono uondoke. Si kweli, nitakudanganya. Ukitaka utembee kwenye baraka za kudumu, kaa kwenye kiatu, vaa kiatu. Kinaitwa nini? Kiatu kinaitwa nini? Ukivaa kiatu kinaitwa utumishi. Kuna watu wanaona kama natukana, sababu ni wachoyo, hawataki kumweka Mungu kwenye vitu vyao. Ni wachoyo, hawataki kumweka Mungu kwenye mafanikio yao. Anayefanikisha ni nani? Mweke Mungu kwenye mafanikio yako. Unajua watu wengi huwa hawajui. Mungu anatujaribu sana. Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu, si ndivyo? Mungu hamjaribu mtu, si ndivyo? Sikiliza, hudhuria semina ya namna ya kutafsiri maandiko. Usikose ili upate kuelewa Mungu alikuwa na maana gani. Usikose ile semina, tarehe ngapi ile sijui? Tarehe 9. Ni mwezi unaokuja. Yes.
Usikose uelewe ya kwamba Mungu anatujaribu kwa vitu vingi sana. Na moja ya vitu anavyotujaribu, anakubariki kwa kitu kidogo, aone je, kile kitu kitatumika kumtumikia yeye. Halo? Unabarikiwa kwa kitu kidogo, je, kile kitu kitatumika kumtumikia yeye? Anakupa aone ni kwa nafasi gani utamuweka yeye kwenye kile kitu alichokubariki. Nafasi gani utamweka kwenye kile kitu ambacho yeye amekubariki. Hapo ndipo ambapo Mungu sasa anaanza kumheshimu mtu. Endapo kama utafanikiwa kumweka yeye kwenye nafasi, kwenye zile baraka alizokupa. Mungu akikupa mkate, nataka kuona huo mkate utampa yeye vipi utukufu. Akikupa hela, nataka kuona ni kwa namna gani utamtumikia yeye. Hapo ndipo Bwana atakapokuheshimu. Na haiwezekani Mungu akuheshimu jirani yako akudharau. Haiwezekani. Haiwezekani Mungu akuheshimu mume wako akudharau ama mke wako akudharau. Haiwezekani. Haiwezekani Mungu akakuheshimu halafu familia yako ikakudharau. Si kweli. Heshima ya Mungu huwa inamheshimisha mtu. Mwambie jirani yako, heshima ya Mungu huwa inakuheshimisha wewe. Kwa hiyo ukiona mahali unadharaulika, tafuta kuwa mtumishi wa Mungu. Baba atakuheshimu, tena atakuheshimisha. Umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo? Lakini pia nataka nieleze ya kwamba zipo ahadi kibiblia ambazo zinawahusu watumishi tu, haziwahusu watu wengine. Upo urithi ambao ni wa watumishi wa Mungu. Fungua katika kitabu cha Isaya sura ya 54. Isaya sura ya 54. Isaya sura ya 54 kuanzia ule mstari wa 13, taanzia pale hadi mstari wa 17. Biblia inasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, na mbali na nini? Na mbali na nini? Na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Haleluya. Tazama, nimemuumba mhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Nimemuumba nani? Mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao. Na haki ya nani? Yao. Ya haki ya nani hiyo? Ni haki yao inayotoka kwangu mimi, asema nani? Kwa hiyo kama usiku ulishawahi amka na kusema kila silaha, kila silaha, ulikuwa unapoteza muda. Na ndio maana ulivyomaliza ukaendelea kukabwa. Alafu kaanza kusema sijui nimekosea wapi. Ni kwamba ulivaa viatu vya watu. Kwa sababu silaha za utumishi huwa haziombwi, ziko automatic. Automatic. Huwa haziombwi.
Ninaomba silaha, Mungu silaha. Ziko automatic, ni urithi. Ulishaona mtoto mwenye nyumbani kwako anaingia hivi, mtoto kutoka wapi shuleni anaweza kaingia, sababu baba naomba niingie, huwa naombaga. So anaingiaga tu. Na huwezi kugombana na mtoto kisa ameingia nyumbani, utagombana kama hajakusalimia. Lakini anaingiaga tu na anajua hii ni nyumba ya nani? Ya baba. Na hata kwenye nyumba ya jirani hawezi ingia, atapisha hodi, si ndivyo? Kwa zile silaha zile zinazotulinda ni za baba yetu, ziko kwa ajili yetu, ni urithi wetu. Lakini lazima kwenye bega lako uandikwe mtumishi, kiatu chako kiandikwe mtumishi, kwenye paji la uso wako paandikwe mtumishi. Silaha itakayonyanyuka automatically tu. Anasema kila watakaokusanyana kinyume na wewe, Mungu anasema hilo sio kusanyiko lake, hajaliruhusu. Atakuwa kinyume na kusanyiko litakalo kujikusanya kwa ajili yako. Kuanzia leo sitaki mtu aniletee kesi kwamba anasemwa na mawifi zake. Ni kwa sababu wewe sio mtumishi. Kwa sababu hilo kusanyiko kwa nini limefanikiwa? Biblia inasema kusanyiko la namna hiyo sio la Bwana, naye atalisambaratisha. Lazima wewe mtumishi ili aingie kusambaratisha. Usipokuwa mtumishi utasemwa na mawifi zako mpaka uchanganyikiwe. Lakini ukitaka usisemwe lazima uvae kiatu cha mtumishi. Begani pawe pana nembo ya nini? Mtumishi. Kwenye paji la uso pawe pana nini? Mtumishi. Kusanyiko lolote litakalokusanyika ni batili, na Mungu anakuwa kinyume na lile kusanyiko. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako, yani yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanayowezeshwa na wakuu wa giza hili. Chini kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yale majeshi ya pepo wabaya yanashikaga silaha, na zile silaha huwa zinajigawa kwa watu kwenda kutimiza kusudi. Nakumbuka kule Mbutu kuna mama nilikuwa namuombea, alikuwa na kansa ya kizazi. Tukamwambia aende akapime, akarudi akaambiwa hana kansa. Mapepo yale aliyokuwa anasema ni hivyo habari, alisemaje? Umaskini, sisi hatuhusiki. Kuna wenzetu wanahusika. Sisi tuliletwa kwa ajili ya kansa tu ya kizazi chake. Basi tulivyoambia toka, alivyotoka yule mama alivyoenda kupimwa, anaambiwa hamna tena. Yale majeshi yanagawana. Kuna jingine limeshikilia umaskini. Mama ni maskini kipindi hicho, kuna mapepo mengine yameshikilia kizazi, kansa, halafu mengine yamekaa kwa mme wake, mengine yamekaa ameweka bangi kwa watoto wake, halafu mengine yanakula kazini kwake, halafu mtu anaishi. Akienda kazini hapati faida, akirudi nyumbani kuna ugomvi. Akikaa chini tumbo linamuuma, akinyanyuka mtoto anavuta bangi. Yaani unachanganyikiwa. Hiyo ndio majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu. Na silaha zote na madude yote yako kwake. Kwa sababu gani? Silaha zimefanikiwa. Ni lazima yule mtu akija, ukishamwekea mikono ili awe salama, muingize kwenye njia ya kuwa mtumishi. Na ndio maana huwa tunaambia hudhuria ibada, usikose ibada. Yaani ile ni namna ya kukuleta uwe mtumishi, upate maelekezo, upate ufunuo wa kumweka Mungu kwenye kona ya maisha yako, kila kona ya maisha yako, ili ukae kwenye kiatu cha kitumishi. Nini maana yake? Tunakusaidia kila silaha itakayofanyika juu yako isifanikiwe, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu. Sikilizeni hilo neno, watu labda hujalielewa tu, haujalielewa tu. Mtu mwingine anaweza sielewe kwa sababu hajafunuliwa katika roho. Unajua neno kubwa sana. Kila ulimi utakaosimama katika hukumu. Sikiliza, hakuna mateso ya kichawi yaliyoingia kwa mtu kama hayakutamkwa kupitia ulimi kwenye vilinge vya kichawi. Yale mambo yanayotamkwa ya uharibifu kwenye vilinge vya kichawi ndio hukumu za kichawi. Aende awe kichaa, akiingia nyumbani kwake akimbie, kitu kimshtue, aende asirudi nyumbani, yote aliachiwa kwenye maneno ya kinywa. Alafu wale mapepo, wale watu wakatoa sadaka kuyatia nguvu yale mapepo, yakaondoka, ndio akaenda kumkuta mtu, ndio tatizo likaingia.
Kwa hiyo hukumu ya maneno, usidhanie ni hukumu ya yule rafiki yako anayekwambia mimi wakiniteta kila ulimi utahukumiwa kuwa mkosa, kwamba aliyeniteta atajulikana kuwa mwongo. Ni vitu vya kitoto. Kuna mahukumu mengine ya kule ya kichawi. Hakuna uchawi bila maneno. Hakuna uchawi bila maneno. Kila uchawi unaingia kwa mtu kupitia maneno na sacrifice na sadaka na makafara. Ukibatilisha maneno, na ndio maana akasema na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kwa mkosa. Nini maana yake? Kitakachotamkwa kije kukudhuru hakitaenda kwako, kitarudi kwake. Ndio anaposema kwamba neno litakalosimama katika hukumu kwamba afi, haufi. Akisema kwamba afilisiki, haufilisiki. Kwa sababu lile neno linalosimama katika hukumu ya uharibifu linarudi kwake, haliwezi kwenda kwako. Lakini neno litarudi kwa aliyemtuma. Kama likifika kwako, litakuta kiatu chako kinasoma, bega lako linasoma, paji la uso linasoma, haukabwi. Haukabwi. Watapuliza wapi? Nyinyi mnakumbuka wiki tatu, si wiki tatu zimepita. Kuna binti moja alikuja pale akasema, yani tumekuja leo kukuchukua we Pastor Myamba. Tatu kuwe ndio kilichotuleta hapa. Nikamwambia twendeni. Tutaki, si mmekuja kunichukua. Tuondoke. Tuondoke. Si mmekuja, tuondoke. Leo tunakuwa. Nikamwambia sasa mimi leo ndo nawaua nyinyi. Ndio nawaua nyinyi. Dakika moja, tumekoma, tumekoma, tulidanganywa, tuje huku, tulidanganywa. Sasa mkome kudanganywa. Mkome kufanya nini? Kudanganywa. Na mimi nayaambia mapepo yakome kudanganywa kukujilia wewe. Yakome. Kwa sababu gani? Haulogeki. Haulogeki nakwambia. Mtu mmoja aseme amina, nakwambia haulogeki. Usikae kimya nabii anapotoa neno la kinabii juu ya maisha yako. Usikae kimya. Usikae kimya. Neno huwa halirudi bure. Lazima liyatimize makusudi. Nikikwambia haulogeki, hilo neno kusema amina huwa halirudi bure. Ni lazima liyatimize makusudi. Biblia inasema kama vile mvua inyeshavyo hata kuinyeshea ardhi, hata ikampa mlaji chakula na mpandaji ikampa mbegu, ndivyo lilivyo neno langu litokalo katika kinywa changu, halirudi bure, litayatimiza mapenzi yake yote. Alafu linasemaje? Palipomea mchongoma patamea msonobari, palipomea mbigili patamea mhadesi. Jambo hilo litakuwa la kumpa Bwana jina. Kwa hiyo nikikutamkia kwamba wachawi kuanzia leo hawatagusa maisha yako, usikae kimya. Usikae kimya kabisa. Kwa sababu gani? Kila neno linaloachiliwa kwenye madhabahu ya Bwana na mtumishi wa Bwana ni roho, huwa hairudi bure, lazima itatimiza makusudi. Haleluya. Haulogeki. Haijalishi kama juzi ulikabwa, jana ulikabwa, sababu hata kuamkia leo umekabwa, lakini baada ya kukutana na hili neno nasema haulogeki. Haulogeki. Kwa mtu mmoja anaelewa? Haulogeki. Na kwa sababu haulogeki, ipo sababu. Ni kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Nini ufanye? Nini ufanye? Dumu sana kuimarisha utumishi wako. Hiyo ndio dawa. Dumu kuimarisha utumishi wako. Kila siri inayofunuliwa kwako huwa inakuja na mafuta yake. Sikia, kabla ya siri kufunuliwa palikuwa hapana mafuta. Unapoisikia siri yoyote kuna mafuta yanamiminika. Kwa kuna watu wanaanza safari upya leo ya utumishi. Kuna watu silaha hazitafanikiwa kuanzia leo. Kuna watu kila ulimi utahukumiwa kwa mkosa kuanzia leo. Kwa sababu ndio umepata nafasi ya kusikia kwa jicho la roho ambalo hukuwahi kusikia mwanzo, kwa mafuta mapya.
Mafuta mapya, kiriba kipya, mvinyo mpya. Na mtu mmoja anaelewa? Hautarogeka. Kazi yako ni moja tu, dumu katika utumishi. Dumu katika utumishi. Sio kazi. Utumishi ni kitu chepesi sana. Utumishi ni kitu chepesi sana. Maisha yako yote hakikisha unamweka Mungu kwenye kazi ya mikono yako, kwenye mafanikio yako, kwenye fedha yako, kwenye akili yako, kwenye shule yako, hakikisha unamweka Mungu. Haleluya. Haleluya. Hakikisha unamweka Mungu. Shule yako, elimu yako, kipato chako, ujuzi wako, lazima uwe ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Ngoja niwape siri moja. Leo nilikuwa namfundisha mtu mmoja, tulikuwa tunaongea, nikawa nasema, mnajua vitu vinaitwa karama, eh? Mnajua mmeshasikia kwenye Biblia karama, eh? Karama ni zawadi ambazo Roho Mtakatifu anampa mtu. Haleluya. Huwa hazifanyii kazi. Yaani unaponiona mimi hapa, karama Mungu amenipa ndani yangu, sio kwamba nilifunga siku 300. Ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ile karama unaweza ukaitumia ama usiitumie. So sio vile tu una karama basi utamtumikia Mungu, si kweli. Kuna wengine wana karama, kuna wengine wana vipawa, vipaji, lakini vipaji vyao havimtumikii Mungu. Wana vipawa, karama zile zisipomtumikia Mungu, wewe japokuwa Mungu alikupa zawadi, lakini imradi haimzalii Bwana matunda, wewe si mtumishi. Sio kwamba kila mtu mwenye karama basi ni mtumishi. Mtumishi ni yule pale ameichukua ile karama ameenda kumzalia Bwana matunda. Hiyo sasa ndio kuna utumishi. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu mmoja anaelewa? Kwa hiyo kama Mungu amekupa, lakini je, umekitumia? Unajua Mungu hajaachilia karama kwa Paulo akiwa Paulo. No, toka kipindi ni Sauli alikuwa anafanya maovu, lakini ndani Mungu aliweka karama ndani yake. Aliweka karama ndani yake. Lakini kabla ya hapo alikuwa anaendelea kutumia nguvu alizonazo na vipawa alivyonavyo kuleta uharibifu. Lakini baadaye amekuja kutumia vile kipawa alicho nacho kuanza kumtumikia Mungu. Hapo ndio akaanza kuitwa mtumishi, kwa sababu anatumia karama zile kumtumikia Mungu. Unajua hata kuongea ni kipaji, ni Mungu anakupa, anakuzawadia mtu. Ukuta watu anaongea au anaongea vizuri. Kuna wengine anatumia namna ya kuongea vile anahubiri Injili. Kuna wengine anatumia kuongea anapotosha. Kuna mwingine anatumia tu kile kipaji cha kuongea kuwa dalali. Ndio ameishia hapo. Na akikwambia nyumba, si mnajua kama dalali wana vipawa vyao, eh? Kuna kajumba fulani vikazuri kametoka jana, yani kazuri mwenyewe amekajenga mpaka tunauliza sio kwa nini amekapangisha. Nenda kaangalie. Unauliza haka kanyumba tumekashaka fika, ndio haka, ndio haka sasa hivi ndio haka uliko niambia. Ni kipawa nacho kile. Sio watu wote wanaweza kumshawishi mtu kwa namna ile. Lakini ushawishi ule ule, maneno yale yakigeuzwa akaanza kusema neno la Mungu, ushawishi ule utakuwa na nguvu wa kuwaleta watu kwa Kristo. Lakini ameamua kutumia ule ushawishi kuwa dalali. Sijasema kuwa dalali ni dhambi, sijajibu kuna madalali ndani. Sijasema ni dhambi, lakini natolea mfano vile ambavyo Mungu anaweza akakupa kitu na usikitumie kwa ufalme. Kwa hiyo ninaongea kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa na karama na kipawa, lakini pia asiitwe mtumishi. Halo? Kwa hiyo ninataka nikwambie kitu kimoja jioni ya leo, nielewe vizuri sana. Nafasi ya mtu kuwa mtumishi iko wazi kwa kila mtu. Hata wewe unaweza ukaanza kuwa mtumishi leo. Kama una hela, tumika kwa fedha zako. Kama una akili, tumia akili yako. Kama una ujuzi fulani, tumia ujuzi wako.
Hakikisha kwenye ufalme kuna mambo mengi sana. Vitu ni vingi sana. Leo kuna mtu tu ameamua tupindishie, wengine wanaangalia huko, wengine wanaangalia huko. Ametumia ujuzi wake, anajaribu kuona je, nyumba ya Bwana inaweza ikaonekana tofauti. Sawa sawa. Ila kitendo tu, kuna wengine ameingia, kuna wengine anaangalia, kuna wengine wameogopa hata kusinzia. Ila kitendo tu anaangalia sehemu ambayo hajawahi angaliaga toka ingie humu ndani. Kwa ni karama pia. Unaogopa ni sasa hapa nikisinzia ninaonekana pande zipi? Mbona kama sijazoea naonekana huku ama huku? Kwa anajikuta ile kitendo tu mtu akaamua kabuni namna hii. Ni kitu cha kuthaminiwa kwamba mtu amewaza hivi nifanyaje? Leo nyumba ya Bwana tuigeuze. Wa huku angalie huku, wa huku angalie huku, wa huku angalie. Naomba tu msinihamishie madhabahu wiki ijayo nikaikuta kule. Muiache huku huku. Haleluya. Lakini ni namna vile mtu anaamua afanyeje kwenye nyumba ya Bwana. Huyu mtu hajatumia hela kuviweka hivi viti. Au ametumia hela? Katumia nini? Akili, akaanza kupanga panga panga na tumepangika wote na tumekaa. Una kitu cha kufanya kwa ajili ya Bwana ili ukidhi nafasi ya kuwa mtumishi. My friend, kuna maombi hayaombeki. Pambana uwe mtumishi. Na vile unavyokwepa kwepa utumishi ndio unakwepa kwepa ulinzi. Ndio unakwepa kwepa heshima kwa Bwana. Ndio unakwepa kwepa kuaminiwa na kuinuliwa na Mungu. Unajikuta unakwepa kwepa tu utumishi ukija na sio ya kwangu. Hii atafanya mtu fulani. Yaani ule ujanja ujanja wa darasa la 7 B ule ndio unauleta hapa. Lakini nikuhakikishie kwenye nyumba ya Bwana kitendo cha wewe kuwa mtumishi, kitendo cha wewe kuwa mtumishi ni dili. Mwambie jirani yako utumishi ni dili. Mwambie utumishi ni dili. Mimi naona tu kuna watu wanakuja kanisani kama ma prime minister. Yaani anakuja tu amekaa. Akiondoka ameondoka. Hajui kinachoendelea. Hajui kinachoendelea. Akiondoka ameondoka, hajui kinachoendelea. Lakini nikuhakikishie kazi ya Mungu ni lazima ujikite kwenye nini? Kwenye utumishi. Kumbuka Mungu alikuwa anajivunia na Ayubu. Ni dhahiri ya kwamba kuna watu Mungu hata mahali hapa anajivunia sana na watu fulani kuliko wewe ama kuliko mwenzio wa jirani. Yaani Mungu anaweza akawa anavutiwa na wewe na kujivunia na wewe kuliko wa pembeni yako. Haleluya. Lengo ni nini? Hakikisha unavaa kiatu cha kitumishi, buti lako la utumishi liwe limekazwa kweli kweli. Mahali popote tunapokanyaga, Mungu anasema pisha. Kwa sababu gani? Mungu akikuheshimu, barabara huwa zinasafishwa. Kwani katika nchi hii anayeheshimika kuliko wote nani? Anapopita kuna mwingine anapitaga. Kwanza ukikuta tu na baisikeli yako pale, ndio unaenda ku Kuna mtu mmoja nilishamuombeaga hapa mwaka majuzi. Babake sio alikuwa na yeye amechanganyikiwa vipi. Ile gari limepita hu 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 hu, naye akawasha korona chake hu hu hu, naye akaunga. Mmoja akafunga breki akamgeukia. Yuko na korona chake kinaenda, akashangaa wewe paki pembeni, wakamweka ndani. Kwa nini ulikuwa unafuatisha nyuma? Yaani wenye nchi wanapopita, wewe mwananchi ulikuwa unafuatisha nyuma. Kwa nini? Bila maombi. Angekuwa anaozea kule. Bila. Sasa ndio mbingu zinavyo. Mtu yoyote hawezi fuata nyuma ya msafara Mungu aliyokutengenezea. Hawezi. Tafuta kuheshimika na Mungu. Tafuta kuheshimika na wanadamu. Tafuta kuheshimika na nani? Tafuta kuheshimika na nani? Kuna baraka lazima zikukute, lakini lazima uwe na nembo ya kitumishi. Watu wanadhani mapepo yanamuingilia kila mtu. Watu wanadhani mapepo yanamuingilia. Yaani ukiwa unatembea hivi mapepo yanasema jamani tuingie hapa, haya wanaingia. Watu wanadhani mapepo yanafanya hivyo. No. Mapepo hayaingii kila watu. Mapepo hayamuingii kila mtu. Yanakuangalia. Yanaangalia wewe ni mtumishi, hamna. Kanisani mara mwisho kwenda haijulikani. Ulienda tu kadonoa siku mbili ukageuka, kadonoa siku mbili ukadonoa. Mapepo yanaangalia sema huyu alama ya kitumishi hana.
Kanisani ni nani? Msharika. Halafu akiangalia, tuingie jamani, yanafanya nini? Tufanye kikao mara moja, tunywe chai. Wewe unatembea jamani, baba naomba niombee, siku hizi nikitembea kidogo tu nachoka. Wazee wako wanakunywa kimekuwa ni kijiwe. Kiuno baba kimekaza. Sio kwamba kimekaza, kuna watu wamekalia hapo wanakula popcorn. Lakini ukishakuwa mtumishi wa Bwana hamna uharibifu. Kwa sababu silaha itakayonyanyuka tukae. Mungu anasema mnataka mfanye nini? Hapana, wanaondoka. Tuingie jamani, Mungu anasema mnataka mfanyaje? Ingieni muone. Basi wanaondoka. Kwa sababu ni nani? Ni mtumishi. Vita yako inakuwa sio yako, vita yako inakuwa ni ya nani? Sasa usije kwa unajipitia tu unadokoa vimstari kwenye Biblia afu unasema vita sio yangu, vita ni ya Bwana. Alafu unashangaa vita ndio imekushikilia. Usilalamike, umechukua tu mistari hujasoma. Hiyo vita ambayo ni ya Bwana ni ya nani? Maana kuna watu ukiwaona wanavyoomba mpaka unajiuliza huyu mtu anaomba anachukua hadi na vya wenzake, havimuhusu. Ona anavyoomba, ameshikilia mistari. Mimi nilishawahi ona hata watu hata pale kanisani mimi nasikiaga tu kwenye mkesha, napitaga naangalia anavyoomba. Baba ulisema silaha hiyo si ya kwangu, navunja. Na unamwangalia mtu mwenyewe hata kanisani mwezi mzima hajaja. Hapo nauliza hii silaha hii anaongelea silaha gani? Au anaongelea mapanga ya nyumbani kwake kule? Anaongelea silaha ipi? Unakaa unamwangalia mtu namna hii, unakuta vile anavyoomba. Baba unasema bora mimi ngoja niondoke. Na ameshika ile mistari yote ya kumtia moyo wakati yuko busy na mambo yake. Yuko busy, yani yeye maisha yake ameshika tu ile mistari kama silaha. Kwamba likitokea la kutokea ninapakushikilia. Katika jina la Yesu tumeambiwa tutakombolewa na damu ya Yesu, damu ya ushindi, damu na mwaga damu. Wewe sikiliza. Usidhanie kila kilichoandikwa kwenye Biblia unaweza kukichezea unavyotaka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sio kila kitu kwenye Biblia unakitumia tu. Lazima ijulikane unatumia nani. Kawaulize wana wa Skewa. Wana wa Skewa walidhani ya kwamba eti mtu tu unaweza kawa sio mtumishi wa Mungu, alafu kaenda ukakemea mapepo alafu kawa salama. Wakafika wakasema, we tunakukemea kwa jina la yule Yesu ambaye Paulo huwa anamtaja. Hey, alafu wenyewe mapepo yanaangalia, hamna alama yoyote ya utumishi. Hamna. Yanamwangalia wale wanasikia kama kwani nyinyi nani? Mnatutoa sisi mnatutoa kweli kwa jina la Yesu kweli na Paulo Paulo tunamjua, na huyo Yesu tunafanya nini? Na mafuta yao tunajua, na upako wao, na nguvu zao, na nafasi zao kwenye kiti cha enzi tunazijua. Nyinyi ni akina nani? Mbona kama ni wenzetu afu tunatoana si wenyewe? Mpaka tunadharauliana. Lazima we una nafasi. Nafasi itetee nafasi yako. Kuna mtu mmoja akaniambia, kwa mfano Yesu alishakufa msalabani, kwa kila mmoja ana uwezo wa kuomba. Nikamwambia haya, omba, twende tuombe. Akaniambia baba katika jina la Yesu Kristo. Hapo unakuta mtu anakuja anasema kwa jina la Yesu naamuru sasa uwe huru. Amen. Hapo nashika, mbona nimefunguliwa? Wewe umeongea mambo mengi sana. Lakini Mungu akiangalia haoni alama yoyote. Haoni. Anaangalia sasa, kwani unaomba mambo mengi? We ni nani? Ndugu msharika, we ni nani? Ukija kanisani ukikaa namna hii, ulikuja ukakaa, utakaponyanyuka huyo hutaki hata kujua jirani yako anaitwa nani. Yaani wewe unataka, yaani ili unadhani ya kwamba ili kuhudhuria namna hiyo eti ndio kupona. Si kweli. Lazima uwe na nafasi katika ulimwengu wa roho. La sivyo utaomba sana. Katika jina la Yesu Kristo, Baba umesema hivi, Baba umesema. Una uhakika kila alichokisema kinakuhusu?
Halafu baadaye anakuja mwingine anaongea neno moja, unataka kumuuliza Mungu, hivi Mungu imekuwaje? Kuna sababu. Hata wale waliopelekewa yule mtu mgonjwa, wale mitume wamejaribu, wamehangaika hapo, wameshindwa. Walivyoshindwa ikawauma, wakaenda kwa Yesu akisema, Yesu, imekuwaje wewe dakika moja umemtoa pepo, sisi tumehangaika naye tumeshindwa? Ikawasumbua. Akasema sikiliza, akawafunulia siri. Akasema kwa sababu ya uhaba wa imani zenu. Hapa akawaambia mambo mengine hayawezekani pasipo kusali na kufanya nini? Na anawafundisha kwamba kuna gia nyingine, kuna vyakula vya watoto na vyakula vya watu wazima. Ukitaka kula vya watu wazima, amua kukua. Utakutana na kesi. Unajua kuna kesi nyingine za kitoto kwa sababu umeamua kuwa mtoto. Mwambie jirani yako, kuna kesi za kitoto kwa kuwa umeamua kuwa mtoto. Lakini kuna kesi nyingine hazitakupata ukiamua kuacha utoto. Amua kuwa mtumishi. Amua kuwa mtumishi. Mimi bahati nzuri nimepita kidogo jeshi, kwa sababu tu nilijikuta nishakuwa huko. Nikapita pita huko kwa muda fulani. Nikaona kule kambini hamna watu ambao wanachukuliwa kawaida kama watu ambao hawana renki yoyote. Wanaishi yani muda wote, yani manake hana wa chini yake wa kumpa oda yoyote. Lakini renki inavyopanda, hata kama ni kavi kamoja, kuna mtu hana hata vi, huyo ndo kinyonge wako. Sasa zinapoendelea zinaendelea, unapofika kwenye renki ya nyota huko na nini, hata tembea yako inabadilika. Yaani jeshini kwenda tu unaongea hivi hapo kashangaa mtu azima chuchumaa chini kichura chura nifuate. Unauliza tatu, jamani chuchumaa tumefanya nini wewe nifuate? Alafu unafika sehemu unaambiwa endelea kufanya hivi, unaenda kufanya hivi, umechuchumaa unafanya hivi, na anakusahau na anaondoka. Imradi yeye ni mwenye mamlaka, utabaki unafanya hivyo hivyo mpaka akukumbuke. Mpaka afanye nini? Akukumbuke. Sasa hizo vurugu zote ni za watu wenye vyeo. Na ukiwa na cheo kikubwa kabisa, ukipita barabarani ni saluti, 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 saluti. Kwa sababu gani? Una vyeo. Unaposikia jeshi la mbinguni, Biblia inasema hivi, mbingu na nchi zikamalizika kuumbwa na jeshi la wapi? La mbinguni. Inamaanisha jeshi la mbinguni kuna renki. Kwa hata sisi mahali hapa kila mmoja ana renki yake. Sawa sawa? Sijajua wewe ni nani. Mimi sijui. Unaweza ukawa koplo, nyapala, vyote vinawezekana. Pia unaweza ukawa na sijajua wewe ni nani. Sawa sawa? Lakini kama wewe ni msharika, ujue kwamba hauna cheo chochote. Kwa hiyo utatumikishwa kwa sababu hauna cheo chochote. Vile unavyozidi kuwa na renki, ndivyo unavyozidi kutawala katika ulimwengu wa roho. Mimi namshukuru Mungu amenipa neema, naelewa. Yani naelewa, na huwa inanisaidia sana. Mahali popote nikienda, cha kwanza kabla nguvu hazijaja, lazima nikifika nijitathmini, mimi ni nani? Mimi ni nani? Nataka nikwambie, kama kuna mtu mmoja ananielewa mahali hapa, ukitaka kuactivate zile nguvu, ushaonaga zile nguvu za Mungu haziji ndani ya mtu mpaka akae hivi aanze kutafakari wewe ni nani. 1 minute, ile dakika moja kujitafakari kwamba mimi ni nani, tayari ile nguvu inaanza kuingia ndani yako. Ndio unaanza kufanya nini? Cooperate. Kuna mtu mmoja anielewa? Kwa hiyo unapokuwa mtumishi wa Mungu, unapojielewa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna nguvu fulani inaanza kuflow kwenye maisha yako.
Ile nguvu imebeba baraka, imebeba kufunguliwa. Kuna vitu fulani haviwezi kukaa na wewe. Na ndio maana kuna namna ambayo huwezi ukafunguliwa mpaka uwe umeingia kwenye utumishi. Siku moja tulienda kanisa moja Mbeya. Kuna kanisa moja Mbeya. Tulienda huko, tulikuwa tunafanya masuala ya production. Kufika kule kuna dada mmoja alikuwa anaimba sana sana. Akatoa ushuhuda. Yeye alifika pale alikuwa na HIV. Alipofika mchungaji wake akamwambia kwamba Mungu amenisemesha kwamba nisikuombee, lakini wewe unaweza kufanya nini? Yule dada anaimba kweli kweli. Anaimba. Hata sinema yangu siku nikiitafuta nikiona nitakuja kuonyesha sinema, muone anavyoimba. Anaimba kweli kweli yule dada. Mimi najua kuimba. Akasema kaa pale imba. Yule dada akaimba, akaimba, alipoimba akaambia kuanzia leo endelea tu kuimba. Endelea tu kuimba. Yule dada akaanza kuimba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ilipofika miezi kadhaa ameshasahau kabisa. Amejikita kwenye kuimba, ratiba yake huko kwenye uimbaji, muda wote huko kanisani anaimba. Ila ameenda kupima HIV negative. Hamna aliyemuombea wala yule mchungaji wake hakumshika mkononi wala kumweka mkono wake kichwani kwake. Ameenda pale anatushuhudia yule dada. Mchungaji wake pia akashuhudia. Akawa anasema kwamba mimi nimekuja hapa ni HIV positive. Amesema ameharibika mwili mzima. Mwili mzima umeharibika. Hajaombewa. Lakini ile kitendo cha kukaa kwenye utumishi, ule utumishi ukaharibu silaha zote za giza zilizowekwa kwake. Ukaharibu magonjwa yote. Nini maana yake nataka kukuambia jioni ya leo? Kuna vitu utakimbizana kila kona, lakini kuhakikishie kuna mambo ukiamua kuwa mtumishi utayaona mambo ambayo hujawahi kuyaona kwenye maisha yako. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, usicheleweshwe kwa kukaa mbali na kuwa mtumishi. Usicheleweshwe. Kataa kucheleweshwa. Tafuta nafasi itakayokufanya uwe mtumishi wa Mungu. Usije kama mpaka leo ni miongoni mwa watu wanaolandalanda kutingia kutaka kuombewa, ama uko hapa uombewe ufanye nini? Unajichelewesha. Mimi nawahudumia wengi. Watu wengi wanalalamika sana, wananungunika sana. Lakini hao watu ukiwaangalia hawapo kwenye nafasi yao ya kutumishi. Hawana utumishi wowote. Hakuna jambo hata moja la Mungu lililofanikiwa kwenye mikono yao. Nataka ujiulize, ni jambo gani la kimungu limefanikiwa kwenye mikono yako? Ulishawahi fanikisha jambo gani? Wale watu naambiaga mwishoni mwa ibada kama tumepeleza fedha, nawaambia okay, watu fulani, kama kuna watu wengine unajua wanakuaga wana hela, lakini amekaa kimya tu kwamba kuna watu wengine wataenda. Alafu wale watu wakija, wewe unasema oh, wameshamaliza. Sikia nikwambie, unayejichelewesha ni wewe. Wenzako wanapoenda kuachilia, wanafungua milango ya kuendelea kufanikiwa. Wenzako wanaenda kusimama, wanaenda kubadilisha status zao. Wengine wanakuja ku upgrade status zao. Utumishi wao unapelekwa kwenye viwango vipya. Rank zao zinaongezeka. Nafasi iko kwako. Amua utakaa mahali gani. Haleluya. Utakaa mahali gani, imradi umzalie Bwana matunda. Amen. Mungu wangu awabariki sana. Matumaini yangu umenielewa. Naweza kusimama sasa. Sema, Bwana Yesu, nipe neema ya kuwa mtumishi. Nisimame kwenye nafasi ya kitumishi. Nisaidie Roho Bwana. Nipe neema ya kwenda viwango vipya. Nipeleke viwango vipya vya utumishi wangu. Ninakataa kubaki nilipo. Nipe neema Bwana.
Nipe rehema Bwana, kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana, nitie nguvu Bwana, kwa jina la Yesu. Nipe neema ya kusimama kwenye nafasi yangu. Ee Bwana Yesu, kupitia akili yangu, kupitia ufahamu wangu, kupitia kipawa nilicho nacho, nipe neema ya kusimama kama mtumishi. Twende mbele za Bwana, umuombe Bwana. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba neema yako ya kuwafanya watoto wako kuwa watumishi, wakasimame na kutumikia wewe, wakasimame katika utumishi. E Bwana, watoe katika hali ya ukawaida, watoe katika hali ya mazoea, wasaidie kila mmoja mmoja, peleke kwenye nafasi nyingine kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Msaidie kila mtu mmoja mmoja mahali hapa, umpeleke kwenye nafasi, mpe neema, kila mmoja apate nafasi katika ulimwengu wa roho. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Mungu uliye hai. Asante kwa mafuta yako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru wewe tu uliye mwema sana katikati yetu, uliye mwaminifu sana katikati yetu, ukayaongoze maisha yetu tukakue na kuwa watumishi zaidi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante Roho Mtakatifu, asante Jehova, asante Mfalme. Rokasheterebosika ramandorokositarababoka riashatara mariandorobosaya mandorakasata rieketerebosika yandorokosika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen.